Nukta moja tu ambayo mimi nataka niashirie katika kuagana kwetu. Nukta yangu ni kwamba katika maisha yetu ya kawaida tuna namna mbili za mambo. Kuna jambo la kwanza tunasema fardi shakhsi, alafu kuna mambo tunaita naui. Sasa mambo haya mawili au aina hizi mbili, hata ukienda huko katika hawa kina Sheikh watakuja kutusaidia baadaye, kuna maslahi na kuna mafsada. Yaani kuna maslahi fardi, alafu kuna maslahi naui, alafu kuna mafsada fardi, alafu tena kuna mafsada naui. Kwa hiyo pande zote mbili ukichukua vitu viwili utakuta kuna mmoja mmoja na kuna jamii. Kwa mimi nukta yangu ya msingi nataka kuacha nayo ni kwamba ikitokea sehemu kuna maslahi ya fardi na kuna maslahi ya naui, kanuni inatuambia maslahi an-naui yuqaddamu ala fardi, maslahi ya kijamii yanatangulizwa kuliko maslahi ya mtu mmoja mmoja. Kinyume chake, mafsada fardi yanatangulizwa kuliko mafsada naui. Ni kitu hiki tofauti kidogo. Ikiwa sehemu kuna maslahi ya kijamii na maslahi yako binafsi, maslahi yako binafsi unayarudisha nyuma, unatanguliza maslahi ya nini? Ya jamii. Ikiwa sehemu kuna mafsada aina mbili, mafsada yako wewe na kuna mafsada ya jamii, mafsada yako ndiyo yanatakiwa ya kupate wewe, alafu jamii isidhurike. Sisi tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo ikitokea kuna sehemu kuna madhara yatatokea kwenye jamii na wewe pia ukitokea kwamba kuna madhara yatakupata, kwa hiyo maana yake unatakiwa uzuie madhara yasitokee kwenye jamii, madhara yakukute wewe. Kwa hiyo nukta ambayo nilikuwa nataka niseme ni hii: tujitahidi sana katika maisha yetu ya kijamii, tukiwa tumekutana hivi tunagongana kifikra, ila kukaa kwenye umoja na kushikamana, maslahi ya kinao yanatangulizwa vyovyote itakavyokuwa kuliko maslahi yako wewe shakhsi.
Tunafahamiana kidogo hapa vizuri.
Yaani jitahidi kulinda maslahi ya jamii kuliko kulinda maslahi yako wewe shakhsi. Pambano utakavyoweza wewe katika hiyo kanuni, utabadilisha jamii yoyote utakayokutana nayo, yoyote ile. Ila hii nataka uwe na ufike sehemu uwe na malaka kwenye nafsi yako, yaani nafsi yako iko kwenye tabia tayari, yaani hauwezi kubadilika kwa sababu ya vitu fulani fulani. Kwa jamii utakuta tu, yaani wewe huko unachokifanya haujamwambia mtu unafanya kwa, lakini watu wanaofaidika wanaona kabisa wewe unakwenda kubadilisha nini jamii. Hii ndio nukta ambayo mimi ningependa niseme kwa kifupi kabisa. Nukta ya mwisho na ya kufungia, nakumbuka hii riwaya inapatikana katika vitabu vya Kisuni, lakini pia kama sisahau kwetu inawezekana ipo. Unsuru akhaka dhaliman au madhuluman, mnusuru ndugu yako akiwa amedhulumiwa au amedhulumu. Ufahamu wangu ambao nimeufahamu kwenye hadithi au maneno haya, ndugu yako akiwa amedhulumiwa, inabidi utafute namna ya kurudisha haki zake apewe. Amefanyaje hapo? Amedhulumiwa, upambane arudishiwe nini? Haki zake. Lakini akiwa amedhulumu unafanyaje? Hali. Lakini hili alolisema mwalimu ndilo ambalo jamii yetu imelibeba. Yaani hii hapa ni katika kaida ambayo ilitumika sana wakati wa ujahilia, kwamba ndugu yako vyovyote itakavyokuwa, wewe na yeye, basi awe amedhulumu, yani wewe kazi yako ni kumpa nini? La. Uislamu ulipokuja ukasema hapana, Sheikh Muslim, si hivyo ulivyofikiri. Kumnusuru ndugu yako akiwa amedhulumu ni kumpa nasaha aache na aondoke kwenye dhuluma anayoifanya.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hiyo kinyume chake ni nini? Kinyume ni kwamba jahilia wametumia maneno haya haya wakawa wanazidisha fasadi, lakini ulipokuja Uislamu maneno ni haya haya yakawa yanafanya islahi katika jamii.
Kwa hiyo ni tofauti, ni kuelewa tu mambo. Inawezekana kanuni ikawa ni moja, lakini ikatumika kwa namna mbili tofauti, watu wengine wakaelekea katika fasadi na wengine wakaelekea katika Islam. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.